Tafadhali, kama bado hujasubscribe katika media hii pendwa ya Bongo Option, subscribe chini ya video hii na utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambayo ina trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Watu wengi tulikuwa hatuelewi wala tulikuwa hatufahamu kwamba kuna bifu zito kati ya Diamond pamoja na msanii Marioo. Tumekuja kugundua kuna bifu zito kati ya Diamond pamoja na Marioo baada tu ya Marioo kufanya ngoma na msanii kutoka katika record label ya WCB, msanii D-Voice, ngoma yake ya Watu, na tuliweza kuona namna ambavyo D-Voice amefanya vizuri katika hiyo ngoma na Marioo ameweza kufanya vizuri pia na ngoma hiyo imefika mbali zaidi. Sasa Diamond Platnumz ni kama hajapendezwa na kile kitendo cha D-Voice kutoka katika record label yake na kwenda kufanya ngoma na msanii Marioo bila kupata ruhusa kwake, japokuwa yeye ni bosi sawa, lakini D-Voice aliamua kujichukulia maamuzi yeye kama yeye na kwenda kufanya ngoma na msanii Marioo. Sasa kisa kinaanzia wapi na imekuwaje kuwaje mpaka Diamond aanze kukasirika D-Voice kufanya ngoma na Marioo? Tunakumbuka kipindi ambacho Diamond alikuwa anaelezea na kusimulia kwamba yeye pamoja na Marioo waliwahi kukutana siku moja na Marioo akamwomba Diamond. Kipindi hicho nyuma kabisa, Marioo bado hajafika mbali zaidi, lakini alikuwa ni msanii ambaye anaimba sana kwa kulalamika, nyimbo zake zilikuwa za mapenzi sana kama ambavyo anafanya sasa hivi msanii Jay Melody. Sasa Diamond Platnumz anakuambia alivyomsikiliza Marioo na Marioo alikuwa anataka kuingia katika record label ya WCB Wasafi. Diamond anakuambia alimshauri Marioo ili mradi tu asiingie katika record label ya WCB kwa sababu ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa, ni msanii ambaye anaweza akafanya makubwa zaidi akiwa anajitegemea yeye peke yake. Sasa ushauri ule aliyompa Marioo ni kama vile Marioo akauona au akahisi labda Diamond hataki kumsaini katika record label yake WCB kwa sababu labda uwezo wake ni mdogo au hajui kuimba au namna gani vipi. Marioo akawa amelichukulia kwa namna ya tofauti. Sasa baadaye ikapita muda mrefu kidogo, Marioo muziki wake ukaanza kukua, akaanza kuonekana ni msanii mkubwa. Tunakumbuka namna ambavyo Marioo alianza kutrend mitandaoni akiwa anafanya miziki iliyochangamka, kwa kisasa wanasema amapiano. Amapiano za Marioo bana zimekuwa ni amapiano kali sana na kila mtu amekuwa akizipenda. Sasa Marioo kuna kipindi aliweza kuzungumza katika moja ya media kuhusiana na sakata lake ambalo Diamond alizungumza kwamba yeye alimuomba aingie katika record label ya WCB. Marioo alikanusha ile kauli na kudai kwamba hajawahi kumfuata Diamond na kumwambia kwamba amuunge katika record label yake WCB Wasafi, bali Marioo anakuambia alikataa kufanya collab na Diamond Platnumz kwa sababu walishagundua au walishaviona viashiria fulani vya mziki wake kushuka au kupotea kabisa endapo atashirikiana kufanya ngoma na Diamond Platnumz. Na kweli kuna baadhi ya wasanii ambao tunawaona sisi wakifanya ngoma na Diamond wanapotea. Tunajiuliza kuna nini hapo ambacho kinaendelea, au Diamond anafanyaje fanyaje mpaka inafikia hivyo? Watoto wa mjini wanakuambia anaiba nyota za wasanii wenzake. Sasa ukiangalia hii story, Marioo akiwa anaeleza anadai kwamba Diamond alitaka kufanya naye ngoma, yeye akakataa. Sasa Diamond akaja akageuza maneno katika interview yake na kudai kwamba Marioo alimfuata na kuja kumuomba ajiunge katika record label yake ya WCB Wasafi. Hapo ndo bifu kati ya Diamond pamoja na Marioo lilipotengenezwa. Huyu akizungumza hivi, huyu akazungumza vile. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Weka comment yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe.